Lakini mtoto aliojifungua vipi afya yake?
Wote wawili ni wazima.
Wote ni wazima?
Walichukua vile vipimo vya kwenye miguu vile.
Damu ile kwenye kidole
Vipimo mara mbili nadhani.
mara mbili kila baada ya miezi mingapi?
Tatu. Mara ya kwanza miezi 3, alipofikia miezi 3, alafu mara nyingine ilikaa mwaka.
Mwaka mmoja. Sasa hivi ana umri wa miaka mingapi?
Wa kwanza na miaka 7, wa pili na miaka 5.
Ah, okay. Kadi zile za kliniki,
Zile siku siziache hapa.
jina lako nani?
Stanley Mbwambo na Eliza.
Utanitumia kwenye message nisitafute. Message nisitafute. Kuna fomu nilikupa ulijaza wewe na mke wako.
Zote nilijaza nikapale nikajaza.
Ulijaza ukaweka pale. Ah, okay. Dada, siku ambazo wewe unaamini umetumia dawa T.R.Msigwa kwa kuhesabu ni siku ngapi? Ambapo unajua siku fulani, siku fulani nilitumia kwa uadilifu ni siku kadhaa. Ni siku ngapi?
Siku ya kwanza
Kwa jumla tu, yani dawa ulizopewa nilitumia siku kadhaa kwa uadilifu. Siku zingine nikawa na unga unga au sikutumia kwa uadilifu.
ni siku ngapi?
Mara ya kwanza umekuta nimerusharusha sana. Mara si ulizotumia bila kuungaunga ni 4 au 5.
Na hizi tulizofululiza 4. Tuseme siku 9.
Ama ndio ulitumia kwa uadilifu. Zingine ukawa una unga unga.
Yaani kwa uadilifu kabisa huwezi kufika 9, labda 6. Kwa uadilifu kabisa tutumie formula kabisa kujumlisha zile ulizokuwa nazo kufuata utaratibu labda 9.
Zile za mara ya kwanza ulivyoleta nilitumia 4. Alafu hizi za mara ya pili ni 5.
Kwa hiyo siku 9 ndio na hakika kabisa ulitumia dawa kwa uadilifu. Na siku nyingine ambazo kitu gani uliona katika kutumia dawa kwa uadilifu na wakati mwingine, yani unaweza ukanihadisia nini?
Yaani nikitumia dawa kwa uadilifu, kwa mfano asubuhi, mchana na jioni. Jioni ile, yani hata ile kulalalala inapungua. Yaani tuseme inaacha nakuwa sina uvivu.
Au mchovu.
Sichoki. Na asubuhi nikiamka, naamka vizuri, naendelea na majukumu yangu. Wakati kabla sijaanza kutumia, yani naweza nikakaa tu hivi nikalala. Ni mchana yani mimi nalala, yani nimechoka tu.
Okay. Mi nadhani ushauri wangu kote unakwenda sawa. Kote unakwenda sawa. Sasa ni lakini nafsi yako kuwa maisha ya positive na maisha ya negative unaweza ukazungumziaje? Kipi ambacho nafsi yako inaona ni sawa?
Maisha ya kuwa positive ni magumu.
Magumu.
Ni magumu kwa sababu kwa mfano nilipokuwa mjamzito ndio siku ambayo niligundua nipo hivyo. Na nilitamani nijifungue kama wanawake wengine. Lakini dokta alinishauri pamoja na kuwa na changamoto kwamba njia ilikuwa haifunguki, kulikuwa na the second way ambayo labda ni ya kuwekewa maji ili nijifungue, lakini akasema sio vema kwa sababu mtoto anaweza akatoka sio mzima. Kwa hiyo nilipata operation. Kwa hali hiyo ilinifanya nikaundergo operation mara mbili kwa kuhofia hicho kitu. Alafu kitu kingine pia yale maradhi ya kunyemelewa, ile unaumwa labda matezi hayaishi, homa haziishi. Saa nyingine unaweza kuwa una homa, unapata Labda hata mchafuko wa tumbo unaharisha. Saa nyingine nilikuwa namwambia huyo au ndo nakufa ni. Mbona nimepata homa afu naharisha. Kwa hiyo tunaenda tukiwa tunatiana moyo kwamba sio hivyo, tuendelee na dawa. Alafu kitu kingine cha tatu, binafsi mimi nilishakata tamaa. Kwa sababu ikitokea labda kama huyo hayupo, saa nyingine sinywi dawa. Yaani sinywi kabisa. Na alikuja akagundua, akaniambia Mama T, kwa nini haunywi dawa? Sikuwa namjibu, lakini siri yangu kwamba mimi nilishachoka.
Umechoka kunywa dawa, umechoka nini?
Yaani nilishachoka kunywa dawa sababu yani kwanza nachoka mwili. Yaani hivyo. Yaani hali tu kama hiyo ilikuja ikanitokea.
Okay. Nimekuuliza hivyo, nilikuwa na tizama uelewa wako kuhusu jambo hilo. Naamini kama hivyo ndivyo, safari ya matumaini sasa imesharejea, kwa maana kipimo chako kinaonyesha mpaka sasa ni dakika 6 ni negative, tena negative safi. Kama alivyotabiri mumeo, wewe utakuwa negative. Kwa hiyo negative safi kabisa. Kwa hiyo mimi ningekushauri au ningekuomba kama utaona inafaa, tumia mara moja ndani ya miezi 3 na usiwe na mahusiano na mumeo ndani ya miezi 3 ili ujihakikishie usalama zaidi. Na baada ya hapo sasa utaendelea na maisha yako. Na Msigwa utampa nini sasa? Amerudisha furaha yako.
Halo? Shikamoo.
Nakuletea zawadi.
Salama, habari ya asubuhi.
Zawadi gani sasa?
Zawadi haisemwi.
Naomba dakika chache nitakupigia samahani.
Na wakati tunatumia hii dawa, mi kwa sababu huyu mi nilimuuliza, tumeambiwa tusiendelee na vidonge au tuendelee? Maana sikuwa tunaendelea.
Sasa mimi kulizungumzia ila vidonge huwa sipendi kwa sababu kwanza sio vyangu, alafu sio msemaji wa vidonge hivyo. Mi kazi yangu kwa mtu ni moja tu, kuhakikisha anapata negative na azingatie ule ushauri. So dawa ni gharama, lakini kuna gharama mbili mbaya sana. Gharama ya kwanza ambayo ni mbaya huku kwetu hatuiwezi, lazima tukiri kuwa madaktari wetu hawana suluhisho. Yaani hawana uwezo wa kutatua zile changamoto ambazo zinamkuta muhusika kutokana na kesi hii. So ni wengi sana anakuambia yale majibu wanaojibiwa yanamkatisha tamaa, hapati faraja na anaamua bwana, mimi bora kama kufa potelea pote. Kwa sio wewe tu, watu wengi nakutana nao, wewe bwana, nimeshakata tamaa, kula tena dawa sitaki. Yaani anavyojisikia na anavyoambiwa. Sasa na ukishaanza kula hizi dawa kwa mujibu wa taratibu zao, hutakiwi wewe kuziacha. Lakini hilo nikilisema mimi kwangu litakuwa baya zaidi kuliko kulisema wewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua. Alokupa sio Msigwa Karanga, anayekuuliza sio Msigwa, anayekupigia simu sio Msigwa. Mi kazi yangu ni mumeo alikuja akakuchukulia dawa akakuletea, umetumia hivyo kwa ubabaishaji, lakini Mungu kakubariki, umepona. Sasa wewe si mtu mzima wala si utajua nini cha kufanya. Kufanya maana mimi ushauri wangu tu nimekuomba ni uzingatie, kwa sababu kawaida ya damu, tafiti yangu inavyoonyesha na hata hii mashine ya viral load, damu ina tabia ya kukopi utaratibu mwingine.
Sawa.
Yaani ni kama vile mtu sasa anapewa message nyingine kuliko ile message aliyokuwa nayo. Sasa ikitoka mara moja ni nzuri, lakini mara ya pili inakuwa ngumu. Mara ya pili unaweza ukaona kama unatapeliwa hivi, sawa, kama ukiwa na akili ndogo. Lakini ukibahatika ikitoka na ukajilinda na masuala ya minyoo sana, ukawa unakula dawa za kuepuka masuala ya minyoo, alafu kuna vyakula naweza nikawa nakueleza unakula ikakusaidia kulinda mapafu na kusafisha mfumo wako wa hewa, Utakuwa salama maisha yako yote. Sasa ndio maana bora uteseke miezi mitatu ili uishi muda mrefu bila kuwa na mgogoro na mtu. Hii unawaza Msigwa, inawaza vidonge, kisaikolojia sio nzuri. Yaani bora uwe huru na maisha yako, hakuna kitu kinacho disturbance. Kama hivyo unapokuwa peke yako na mimi bora nijifie, hata dawa zenyewe sizitaki. Sasa unakuwa unaishi kwa hofu na unaishi kwa sababu ya pressure ya mtu mwingine, sio uhuru. Uhuru uishi safi, nafsi yako iko safi, kila kitu chako kiwe safi. Ndio maana nakushauri mumeo akuchukulie dozi mara moja tu, miezi mitatu sio mingi, hakuna kitachoshindikana kwa muda wa miezi mitatu. Lakini ukimaliza miezi mitatu, mimi na uhakika utakaa miaka 10 kama uhai wako upo, hata 20, hauna problem yoyote.
Kwani dokta, hivi vidonge na swala zima la mapafu vinafanya vina uwiano?
Mimi nafikiri safari ya kwanza najaribu kuelimisha, sio paka kuambukizwa, ni kupokea message kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Lakini mwili wako unaweza ukazalisha antibody ambao unaweza ukapatikana hapa na ukaambiwa wewe ni HIV kwa sababu nyingi tu. Lakini kwa sababu sisi wasomi wetu wengi wa Afrika ni wasomi wanaokopi ile message wanaopewa na wakufunzi wao, lakini wao hawaifanyii research ya kutosha kuthibitisha kweli hicho wanachoambiwa ni nini. Kwa mfano hichi kipimo unachokiona, anakwambia ikiwa huko kwenye C ikichora ndio kipimo kiko real. Lakini research niliyofanya mimi ni lazima ichore kwa sababu kuna ukuta. Kwa mfano maji yakiwa madogo yatafika, kama kuna ukuta hapa lazima yatabaki.
Mm.
Ni lazima hii kitu itokee. Sawa. Mstari wa maana, mstari wa maana ni wa T.
Hiyo si
Kwa sababu wa T ndio unaotoa taarifa ya huyu mtu ni positive au ni negative. Sawa. Lakini huu wenyewe wanasema ndo control, ndo kipimo kizima. Huu ni uhuni wanaofanya. Lakini kwa sababu uhuni akifanya mwenye mamlaka inakuwa sio tatizo. Lakini huenda tu sio uhuni, lakini capacity yake ni ndogo. Yaani kile alichofundishwa ndio hicho na yeye anaimba nacho, anaenda nacho. Hatizami mbadala wa kile ambacho, yani kwa mfano wewe umeniambia mimi kitu. Mimi kwa sababu nakuamini nitaendelea kuamini hivyo. Lakini hapana, mimi ni mwanadamu, lazima wewe ufanye tafiti ya kuthibitisha kile nilichokisema kina ukweli kiwango gani. Sasa wasomi wengi wa Afrika hili jambo hawana. Lakini sio hivyo tu, wazungu wanatoa hela nyingi sana. Wazungu wanatoa hela nyingi sana. Maana unapoleta ufumbuzi lazima uchukiwe kwa sababu unaua utaratibu ulioasisiwa kwa mabilioni ya dola. Sawa.
Dr. Msigwa, hicho unachokisema hii serikali inanunua hizi dawa. Kwa hiyo kwa nchi za magharibi wanafanya biashara sana na nchi za Afrika. Kwa unapotokea ukaleta kitu ambacho sasa wao wanafeli ni vita.
Kwa hiyo ni ugomvi. Ndio maana kila siku wanajipanga, tunamkwamishaje huyu? Mkwamishaje huyu? Kwa hiyo mimi nashukuru umepona, hivi utarudi unachekelea. Hiyo zawadi yangu naituma lini sasa? Sema unanipa zawadi. Rudisha furaha ya nafsi yako. Zawadi ni umesema hitaji. Ya lini unaituma?
Inahitaji, nahitaji, nitakutumia tu.
Haya bwana, kila la heri bwana.
Ndio, lakini dokta, mimi nilikuahidi jambo. Sasa wacha niende nikae hii miezi mitatu nicheke. Alafu sasa nikishaona kama imekuwa sawa sawa, mimi sitakuachia kwa sababu wewe ni kiuhalisia.
Mimi sitaki kuahidiwa kwa sababu mimi nafanya kazi kwa sababu ya Mungu.
No.
Sifanyi kazi kwa sababu ya mtu. Na huwezi kula, wewe mwenyewe umesema ulivyokuwa mara kwanza unakula karanga, dakika moja mstari umechora.
Halo. Yaani uwezo, yani kwa mfano hapo tayari imeshakuwa ya pili imeshakuwa kama hiyo hapo.
Sasa mimi nimekula dawa yangu na kula kwa uadilifu negative. Kwa hili kwangu naamini tu Mungu atanilipa kwa njia nyingine yoyote ile. Sio paka wewe, hapana, kwa njia nyingine yoyote ile. Tunaona familia natembelea gari hapo. Hiyo gari ni milioni 60. Nimemtibu mtu wala kuniambia bwana ndakupa nini. Kaenda kwao ukapima negative, anambia chukua tiketi ya ndege njoo. Chagua gari. Nikachagua, kalipa, nipa gari. Kwa wewe unaweza kusema hivi, lakini kuna mtu mwingine Mungu atamleta, atafanya kitu cha ajabu. Siona hii simu hii. Kanunua reali 780, kama milioni 4 na 7.
Kaniambia huwezi kuwa na simu za kienyeji, una akili nzuri, kanipa simu ya milioni. Na wala sikumuomba.
Dokta, kazi yako ni nzuri.
Sikumuomba kabisa, kaingia dukani kachukua mzigo akaniona simu zangu hizi. Ah, dokta, na simu hii bwana haiwezekani, twende. Yaani kanipa iPhone mpya na receipt.
Unajua mimi
Kwa hiyo mi namsaidia mtu kwa nafsi safi kabisa na ukweli. So najua mi Mungu atanipa. Kwa hiyo sipati tabu bure ya kuniahidi, maana utashindwa kutekeleza ahadi itakutafuna. Mimi mradi umekuwa negative, ni kitu cha msingi ni hicho.
Yaani ni ipo hivi.